Imani huleta tumaini na tumaini huleta faraja. Hivi ndivyo wananchi wa kata ya Iguguno wilaya ya Mkalama wameelekeza kero zao kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Jesca Kishoa, wakiamini zitatatuliwa na kupatiwa majibu yake. Je, walisemaje?
Na stendi, yani mji upo katikati, lakini gari inatoka Mkalama inavuka hapa inaenda kusimama Msamvu. Na Msamvu sio stendi, ile ni T ambayo haina hata choo, ile ni parking. Mheshimiwa.
Kitongoji cha Mbuyuni kimepata umeme na Kibololo. Si kama vitongoji viwili havina umeme, tatusaidiaje? Mimi la kwangu ilikuwa ni hilo na zahanati. Asante ndugu mheshimiwa, nakupa hongera kwa ujio wako, umetujali. Mungu akubariki, ufike salama kule uendako mamangu.
Kwa majina naitwa Nyombi, dereva bodaboda. Nina mambo mawili kama si matatu. Jambo la kwanza mheshimiwa, kwanza tunakuunga mkono. Tuna shida sisi kama madereva bodaboda. Bodaboda tuna shida, hatuna jezi, hatuna mipira kwa ajili ya michezo. Mama, tunaomba utusaidie katika hilo. Na kingine, tunaomba uongee na viongozi wetu wa serikali, hususa hawa ndugu zetu askari tunawapenda, wanatulinda, ila mcheza kwao mtunzwa. Vingine wao wanamezea mezea watu bebe.
Kwenye umeme tukaambiwa tunakatwa tozo 1000. Ukitoa 1000 unaambiwa bila kutoa 1000 ingine ya tozo hupati umeme. Tukawa tunatoa 2000 unapewa uniti 8.2. Lakini sasa hivi tumeshindwa kuelewa, kuna sitomfahamu, na hiki ni kitu inachotakiwa tupeleke bungeni ukatulalamikie. Tumeshashindwa kuelewa ni tozo au ni kodi gani. Sasa hivi ukitoa 1000 unapewa uniti 2.8, ina maana imeshageuzwa. Sasa tumeshindwa kuelewa huu mchezo. Jana nimeenda kulalamika TANESCO Singida. Jamani, mbona mlituambia 1000 mnatupa uniti 8.2?
Fatima Isa Malimiche, kero niliyokuwa naye hapa ina maana ni wananchi, sio mimi peke yangu. Kuhusu swala la watoto kama hawa shuleni, tunateseka swala la madawati jamani. Tuna upungufu wa madawati kama 180 ambao thamani yake ni sawa na milioni 3. Tulikuwa tunaomba msaada mheshimiwa kwako. Hakuna mtu wa kumlilia zaidi yako, na watoto ni hao hapo hapo mbele hapa. Tunaomba tusaidie mama lake. Sina la ziada. Nichukueni kamera vizuri kwanza.
Hii imetokea jana wakati ambao mbunge Jesca Kishoa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na wananchi wa Iguguno pamoja na kutoa faraja kwao. Je, majibu yake yalikuwaje kwa wananchi hao waliokuwa na kiu ya kusikia kile walichokiuliza?
Ngoja nianze na huyu wa kwanza. Huyu alizungumzia michezo. Lamek, upande wa michezo kwamba kuna changamoto ya jezi, kuna changamoto ya uwanja na nyavu. Kwa kuanzia siku ya leo nimekuja, nimetaka kuhakikisha vijana wote ambao wanaamini kwamba wana vipaji vya kucheza mpira wa miguu. Unajua tunapata watoto wanakuwa mpaka wanakuwa wazee na tunawazika wanakufa na vipaji vyao vya michezo kwa sababu hawajapata fursa. Kwa hiyo ninatambua umuhimu wa kukuza vipaji vya vijana wetu, na hivyo nimekuja na jezi za mipira za timu zote kata ya Iguguno. Timu za mpira ziko 17, ni kweli? Basi timu zote zitaondoka na jezi na mipira. Upande wa nyavu na uwanja tutaendelea kushirikishana, lakini kwanza vijana wavae wapendeze, waingie uwanjani kupata motisha ya kucheza. Najua wakiingia uwanjani kucheza wataepuka kufanya mambo yasiyofaa, watatumia muda mwingi kuimarisha miili yao na kupata afya njema, na watakuwa waadilifu katika kazi zao, si ndio? Sawa. Nimemsikiliza baba yangu Omar, ameongea kwa uchungu sana. Amezungumzia hakuna kituo cha afya Iguguno, amezungumzia barabara, Ambayo mimi nimeizungumza sana bungeni na waziri aliahidi kwamba mwaka huu ataanza ujenzi wa barabara kutoka Iguguno kilomita 42 kuelekea Nduguti. Na mimi ninakwenda kula sahani moja kule ndani ya bunge. Hilo nawaahidi. Ameeleza kuhusiana na stoko, ameeleza kuhusiana na stand hakuna parking, ameeleza kuhusiana na bei ya umeme. Yote haya ni masuala ambayo naweza nikayachukua na nikayafikisha kwenye mamlaka wakatusaidia. Lakini dadangu Hadija ameelezea kuhusiana na kitongoji cha Senene kwamba hakuna umeme, hakuna zahanati. Yote haya ni masuala ambayo ninakwenda kuihoji serikali ni lini itatupatia vitu hivi. Kaka yangu dereva bodaboda ameelezea mikopo, ameelezea jezi ambazo nimezileta tayari, changamoto yake imeshakufa. Lakini pia amewaomba askari wamezeemezee mambo fulani fulani. Sasa hapa tuwekane sawa, hapa tufanye nini? Tuwekane sawa. Tunajua kwamba nchi hii inaongozwa kwa misingi ya kisheria, si ndio? Na hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria, si ndio? Na sheria ni msumeno, inang'ata kote kote, si ndio? Hata kama mimi baba yangu mzazi amevunja sheria, kuna wakati nawajibika kumchukulia hatua, si ndio? Kwa sababu tumekubaliana kwamba sheria inang'ata huku na huku. Sasa mimi nitawaomba vijana wenzangu kwamba tujitahidi sana kutenda kwa misingi ya kisheria, tusijikute tumejiingiza kwenye mikono ya sheria. Askari wetu wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanalinda usalama wetu, wanapambana kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani katika maeneo yetu. Labda kama kuna uvunjifu wa sheria kwa askari mwenyewe, lakini kama ni sisi tumefanya makosa alafu tunataka kumezewa mezewa, hiyo mtanisamehe, hiyo sitakubaliana nayo, kwa sababu mimi ndio mtunga sheria ndani ya bunge. Sawa sawa, ninaomba tuende kwa kufuata misingi ya sheria. Naomba nimalizie. Shabani Hamisi amezungumzia kuhusiana na umeme, tunakatwa tozo ambayo hii kimsingi nimeichukua kwa uzito sana kwa sababu ni imenishtua, lakini nahakikisha na nitahakikisha kwamba nalitolea taarifa ndani ya siku chache sana, na tutajaribu kuangalia shida ni nini, kwa nini imekuwa hivi. Dadangu Fatuma amezungumzia watoto shuleni hawana madawati. Ni kweli kuna changamoto hii ipo, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kupiga kelele, na mimi nawahakikishia kwamba nitaenda kuwasemea haya yote ambayo mmenieleza.
Faraja imetolewa kwa kijana mlemavu Musa Ramadhan. Je, Kishoa alimtambuaje?
Kijana anaitwa Musa anapata changamoto anapokwenda shuleni, anakwenda anasonta, ameshindwa kuendelea na masomo kutokana na ulemavu alionao. Natamani sana nikutane na kijana huyu popote alipo, ninaomba wasaidizi wangu mnisaidie.
Lakini pia bibi yake naye amemwomba nini mbunge huyu Jesca Kishoa ambaye ni tumaini la wana Mkalama?
Chota maji ndio nakaa namlisha mtoto, alitelekezwa na mamake bado mdogo. Hapa napoomba unisaidie, unitafutie hata kiwanja nikae na mjukuu wangu.
Jesca Kishoa ni mbunge wa viti maalum ambaye anafanya shughuli mbalimbali za kuwaletea maendeleo wanamkalama pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kishoa amempa kiti kwa ajili ya kwenda shule pamoja na mlezi wa kijana huyo kumpa shilingi milioni 1 na kuahidi kushirikiana naye kwa hali na mali. Naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.